Huu ni mwaka wa kunywa the best smoothies mpaka kieleweke. Leo tunaenda kutengeneza smoothie amazing ya nazi na tikiti maji, na namna hiyo nimeanza zoezi la kupasua nazi yangu. Jamani, hii nazi imenisumbua na ilikuwa imekomaa kweli kweli, ila nikafanikiwa kuipasua. Sasa baada ya hapo, zoezi linalofuata ni kuitoa nazi kwenye kiini chake. Nikatoa toa na wewe, nazi ilikuwa ni ngumu, imekomaa hatari, ila mimi sishindwi kitu. Nikatoa namna hiyo, na baada ya kutoa sasa nikaamua nikatekate kwanza kipande nilichokitoa, nikakatakata nikaweka pembeni. Sasa kuna nazi nyingine imebaki, kwa hiyo nikahangaika nikahangaika na wewe mpaka nikafanikiwa kuitoa. Jamani, hii nazi ilikuwa ni ngumu, yani kama ni kukomaa imekomaa kweli. Baada ya hapo nina tikiti langu kubwa sana kama hivyo. Nikaliweka, na zoezi linalofuata hapa ni kuligawanya tikiti hili katikati, nikaligawa namna hiyo. Tikiti ni tunda zuri zuri sana kwa afya, na kitu ambacho ulikuwa hujui, 90% ya tikiti maji imebebwa na maji. Kwa hiyo kama unahitaji kukata kiu na kuongeza maji mwilini, usisite kutumia smoothie hii au juisi ya tikiti maji, ni tunda zuri sana. Na faida nyingine ambayo huijui kuhusu tikiti maji, linasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, linasaidia kwenye afya ya nywele zako, linasaidia kwenye kuona mbali, linatunza ngozi yako kwa sababu lina maji mengi, kwa hiyo hautokaukiwa. Kwa hiyo kiafya tikiti maji ni tunda zuri sana. Kwa hiyo hapo nikaendelea na zoezi la kukatakata tikiti langu namna hiyo, kuliandaa ili nikalisage. Nikakata vipande vyangu vidogo vidogo kama hivyo. Napenda sana kukata vipande vidogo vidogo, sipendi kuichosha blender yangu maana inafanya kazi kubwa sana. Zoezi linalofuata hapo nikaweka nazi yangu ambayo nilishaikatakata kwenye blender ili niandae kuisaga. Na baada ya kuweka nazi hii nikaweka tikiti langu ambayo tayari nilishalikatakata vipande. Baada ya hapo sasa mimi napenda sana viungo kwa sababu napenda kujitofautisha. Nikaweka hiriki ili juisi yangu inukie vizuri sana, bila kusahau karafuu. Sio lazima kuweka viungo kama hautaki, usijilazimishe. Pia nikaweka mdarasini. Na baada ya hapo zoezi linalofuata nikaweka mdarasini wangu namna hiyo, bila kusahau maziwa ili smoothie yangu ikamilike. Nikasaga mchanganyiko wangu na namna hiyo nikachuja ili niondoe zile particles na vikolokolo vyote. Kama unaweza kunywa hivyo hivyo ni sawa pia. Nakukumbusha tena, kama sio mpenzi wa viungo usiweke, sio lazima. Ni kwa wale tu wanaopenda na wanaopenda kujitofautisha na juisi zinazonukia vizuri. Smoothie yangu iko tayari, ni tamu sana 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 sana, ni nzuri. Binafsi sio mpenzi wa tikiti, ila hapa nilikunywa smoothie yote. Karibuni sana kwa wale ambao hawajajipatia vitabu vyangu na kitabu cha recipe na kitabu cha mwongozo wa biashara ya juisi, na pia kuna madarasa online yanaendelea. Asanteni.